Yes, ni nafasi nyingine tena Mungu ametupa na tunasonga mbele zaidi na moto anauita The Trick Business. Hii ni dose, upaswi kukosa, inaondoa msongo wa mawazo, makasiriko, miemko na mambo kama hayo. Sasa we still man with Kinda pamoja na Mwijaku na wakali wengine kibao. Wacha tuone sasa nini kinaenda kutokea katika episode ya pili. Sasa Kiredio alikuwa akiwaonyesha lipa namba kwamba wote mliopata maandazi mtatoa pesa hapo. Mwijaku akayatema Ndaro, anambia acha ujinga ndugu yangu, unadhalilisha. Naambia sasa paswa kulipia bwana, ni kitu kidogo, ni pesa ndogo tu. Basi anambia mimi sina cash, nisaidie 1000 dada, nisaidie buku hapo nitakupatia. Si ni 1000? 1000 wapi? 10,000. 10,000 andazi moja? Acheni ujinga. Ndaro anambia basi ndugu yangu, unapiga kelele hapa yani tunajidhalilisha. Niamini mimi, nikopeshe dada, mimi nina gorofa, nipe buku alafu nitakupatia baadaye. Akaforce Mwijaku. Binti anambia si ungechukua kwa huyo dada uliokuwa unashirikiana naye. Yaani anambia mpe, hana shida, mpe. Tutajua namna ya kufanya. Wamesha kanyaga. Yaani ndo kwanza hajalimaliza hata hilo andazi. Mwijaku sasa amekopeshwa naye anaanza kutamba. Anataka eti ndo awalipie hawa dada wote hapo. Sasa utatoa 30,000 Mwijaku. Yaani katika kitu ni haramu kwenye maisha ya Mwijaku ni kutoa hela. Tangu nizaliwe ndo kwa mara ya kwanza nashuhudia mkono wa Mwijaku unatoa kiasi. Kwa mara ya kwanza. Mkono unaopokea ndo mkono unaotoa, unatoa macho. Alishangaa Mwijaku, lakini asamei andazi anavyolitafuna utasema ajala mwaka. Basi bwana, watu wakaendelea kujichanganya tena huku. Yami anaambia oya, nyie ni watu wazuri eh. Yaani tupatie zawadi hata tujaambia. Naambia hapa kuna andazi. Yaani hakuna shida kabisa. Sisi ni watu wazuri, tunapendana. Watanzania wote ni ndugu. Kiredio, mpatie, mpatie Yami. Hey, Yami alikuwa anajishusha kwa ndani, anambia sijapata, sijapata. Akaambia haina shida, chukua. Queen Darleen naye hapo anafurahia. Hawajajua bado. Huku mkuu ameisha, leta hiyo kifungashio hapo. Tunayo mengine ya kutosha. Maandazi yenyewe hayaishi, amefanyiwa muujiza ni. Yami anachekelea, hajajua balaa. Kwambia hiyo miwani itakuwa mieupe kama ya Chuchu. Ngoja tu muda wa malipo ufike. Chuchu, pana mimi situmii, nina bazoka. Tatafuna jojo. Na wengine wanashtukia ujue. Chuchu ajala hilo andazi. Hao waliona biashara inavyoenda ni dada hapa, Black Beauty. Kuna yote. Sasa kuna mmoja alijipendekeza hapo nyuma, inanikaba. Alafu ni chungu ni kavu. Anaambia Queen Darleen. Acheka anavyoambiwa kuna malipo bwana. Malipo? Acheni masiara. Kiredio nyie ni wacheshi. Wanacheka rafiki masiara. Sisi ni wacheshi. Chuchu anaambia yo. Kuna malipo serious. Queen Darleen amini Mungu wangu. Vinye mko serious au vipi? Ameonyesha muamala hapo. Ameonyesha sehemu ya kulipa. Lipa namba 10,000 andazi moja. Jamaa anawaelekeza kwamba hii biashara sio ya kwetu, tumeagizwa na mama. Memwona jamaa hapo nyuma amekula suti nyeusi, jaribu kufanya mchezo alafu utaona balaa lake. Lazima mlipie. Queen Darleen sasa ikabidi atoe pesa. Anaambia lakini nyie, huu ni utaratibu gani? Mbona mkutuambia mapema? Anashangaa, kumbe wako serious. Like jokes, like serious. Yaani kama masiara jamaa ndo anafanya kazi. Yami anasema lakini hamkutuambia, hamkutuambia. Tukutane episode ya 3, The Tricky Business au Andazi la Mama version, the Madam President version. Obrigado. Mungu akutunze.